Ambaye amenipa neema kusimama tena mbele ya kanisa la Yerusalemu na kuongea na familia hii, lakini pia wale wanaoungana na sisi kupitia mitandao ya kijamii tunawakaribisha sana. Si kwa bahati mbaya, bali Mungu amekusudia wapokee meseji hii inayohubiriwa leo hapa FPCT Yerusalem Tabora. Namshukuru Mungu tumekuwa Dodoma kwenye vikao vya kitaifa toka Jumatano, na jana tulihitimisha kwa kufanya uchaguzi wa viongozi wa ngazi ya juu kwa maana ya askofu mkuu na makamu askofu. Nashukuru Mungu tumemaliza vizuri uchaguzi na matokeo yakatoka vizuri, na hatukuwa na mgogoro wote wa matokeo baada ya kusoma hayo matokeo. Askofu wetu mkuu bado ataendelea yule yule Steve Lenga, tunaweza tukamshangilia kwa sababu hiyo. Alitoa machozi sana wakati ametangazwa, kwa sababu alipata kura yaani kati ya 648 kura 22 tu ndio zilienda kwa wenzake wawili ambao walipata kura 11 11. Askofu Shani alikuwa amependekezwa na yeye alipata kura 11, na Askofu Zambi wa Pwani alipata kura 11. Kwa hiyo ni namna gani bado wana imani na askofu ambaye alikuwa amemaliza muda wake. Kwa hiyo tumeshukuru amerejea, lakini na makamu wake pia Askofu Elias wa Mwanza amerudi kuwa makamu. Na kwa katiba yetu ya sasa, katibu mkuu atateuliwa na hawa viongozi na kuthibitishwa na halmashauri. Kwa hiyo tunashukuru mchungaji kiongozi nimemwacha Dodoma na leo yuko pale Ilazo, na tumejua kwamba baada ya vikao hivyo viongozi wengi wanabaki, inawezekana wengine wakawa wageni wa Ilazo. Kwa hiyo ni vizuri abaki mchungaji kiongozi pale kwa ajili ya mambo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe sasa katika neno. Ninatamani tugusie mambo machache yanayohusiana na mafanikio na namna shetani anavyoweza kutumia mbinu ya kuchelewesha mafanikio yako. Ni mbinu chache tutaziangalia kati ya saba ambazo nilikuwa nimeziainisha, lakini kwa kukomboa muda sitazitaja zote saba, inawezekana tukaishia mbili au tatu, na hizo zitakuwa ni zile Mungu ameruhusu tuziseme leo. Ni kweli mafanikio hayakwepeki na ni malengo na makusudi ya Mungu kwa kila anayezaliwa. Ukizaliwa tu, Mungu ana kitu juu yako. Kwanza kuna mafanikio ya kiroho na kuna mafanikio ya kimwili pia. Yote hayo unapozaliwa yapo, lakini namna gani uyafikie, hapo ndio kuna mchakato wa kupita, na hapo ndio tunaachana. Naweza mkazaliwa tarehe moja na siku moja na dakika zile zile, lakini namna ya kufikia yale ambayo Mungu ameyapanga juu yako, na yawezekana yakawa yanafanana. Mungu amekupangia hiki na mmepanga na kwa huyo amepanga kile kile, lakini namna ya kukifikia mtaachana hapo. Na hii ni kwa sababu kuna vitu ambavyo mwenzako anaweza akacheleweshwa, mwenzako anaweza akavutwa shati na asiende kwenye kile ambacho Mungu amekipanga. Kwa hiyo utabaki unamwangalia mwenzako, umri ni ule ule na mipango ile Mungu aliyoiweka ndani yako ile ile, lakini unaweza kuona mwenzako anachomoka. Na mafanikio ni mabadiliko chanya. Tafsiri nzuri ni mabadiliko chanya, na mabadiliko chanya ni unaweza ukasema ni ongezeko. Ulikuwa na hiki, Mungu anaweka kingine. Hata katika maisha ya kiroho unaweza ukawa na Mungu alikupa kipawa hiki, lakini kwa sababu ya ongezeko anaongeza kitu kingine. Katika maisha ya kimwili pia Mungu alikupa kipawa hiki, lakini baadaye unaona kuna ongezeko lingine. Yawezekana ni kile kile, lakini anakikuza kwa kukiweka kiwe kikubwa kiwango chake. Mungu anakupa mafanikio ya kuongeza kile ambacho Mungu anataka kiongezeke kwako. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie mistari michache ya katika andiko la waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2.
Biblia inasema, mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Asante, natosha hapo. Na ni pendo la kweli, lakini anamtakia, anaomba mafanikio katika mambo yote na kuwa na afya yake nzuri. Alikuwa na uhakika wa mambo kadhaa juu ya Gayo ambayo amefanikiwa, lakini kuna mambo ambayo pia alitakiwa Gayo afanikiwe zaidi, na mambo ambayo alikuwa anaonekana amefanikiwa sana ni mambo ya kiroho. Alionekana amefanikiwa kwenye sehemu ya mambo ya kiroho, lakini anamkumbusha kwamba kama vile roho yako inavyofanikiwa, hebu basi Mungu akusaidie pia katika mafanikio ya afya yako, mafanikio juu ya mwili wako. Gayo anapoambiwa kuhusu mafanikio, kuhusu kufanikiwa kimwili na kiroho, maandiko matakatifu hufundisha yafuatayo. Ni mapenzi ya Mungu kabisa kwamba tuwe na kipato cha kutosha, ili alikwepeki. Tutaachana vipato, lakini Mungu anachokusudia tuwe na vipato vya kutosha ili kujipatia makazi, chakula na mavazi. Kuna vitu muhimu ambavyo hata falsafa ya Mwalimu Nyerere anasema ujinga na maradhi, vitu mahitaji ya mwanadamu ambayo ni muhimu ni maradhi, chakula na nini. Kuna vitu vitatu hata hapa vimetajwa, ni chakula, mavazi na maradhi. Hivi vitu vitatu havikwepeki kwa mtu, hata kama ni mtu hajaokoka bado tunamtaka katika hivi vitatu awe navyo. Sasa ukishaokoka si zaidi. Kwa hiyo anaposema kufanikiwa anamaanisha vitu kama hivi, lakini anasema unapofanikiwa katika viwango vile, isiwe tu kwa ajili ya wewe na familia yako. Mungu atakupa kwa ajili ya familia yako, lakini anakupa na ziada ya kuweza kusaidia wengine pia. Usifikiri Mungu anapokupa mafanikio ni ya kwako tu. Amekupa ili akupe na uwezo wa kuangalia upande mwingine kwa ajili ya kusaidia wahitaji. Na hili ndio kusudi la Kristo. Alipoona wahitaji, hakung'ang'ana na wanafunzi wabaki na kile walichonacho, aliwaamuru wasaidieni. Kwani mna nini mlichonacho? Tuna hiki na hiki, hicho hicho wasaidieni. Alimaanisha ya kwamba kile ambacho Mungu anachokupa na anapokuongezea, anakupa nafasi ya kuangalia maeneo mengine. Yesu asifiwe. Lakini katika kufanikiwa tunaweza kumwomba Mungu atupatie haja zetu zote na vitu mbalimbali, lakini tutambue mafundisho yaliyo katika Biblia. Kuna wakati uko kwenye mafanikio, lakini Tunapoongelea mafanikio, hatuongei kwamba utatembea katika mafanikio bila kukutana na changamoto ya kupungukiwa. Usiombe ukamwona aliyefanikiwa sana akarudi kwenye uhitaji mkubwa, utamhurumia, maana atakapokukuta. Bwana Yesu asifiwe. Uliyemkaribisha kwenye maisha ya kupungukiwa, baada ya muda akarejea tena. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ndani ya mafanikio kuna wakati wa kupita kupungukiwa, lakini huo wakati tunapopita tusirizike kubaki mahali pale, tujue ya kwamba kuna wakati wa kuinuka tena na kuendelea mbele. Roho ya kukata tamaa na ikataa juu yako. Kuna watu wanapita kwenye machungu, akiona alikuwa anapata vipato vikubwa, lakini akiangalia na kulinganisha kwa wakati huu, anaona kana kwamba hatarejea tena mahali hapo. Mungu akurejeshe tena. Kuna ndugu mmoja alikuwa amekata tamaa, na mtu akukata tamaa ndio wale tunaowasikia wanajiua. Alikuwa anatembea kwenye mwendo wa masaa kadhaa porini, lakini ikafika mahali akachoka na akakata tamaa kuendelea. Akasema, hii safari ni ndefu ninapoenda, kwa nini nisijiue tu? Alikuwa anapanga, akaamua kwamba nisife kwa kujichinja, bali nife kwa kuanguka kutoka kwenye mti. Kwa hiyo akainuka akapanda kwenye mti. Alipopanda juu ya mti, akalikalia lile tawi, akaanza kulikata ili baadaye likikatika ashuke nalo. Akakata akakata. Huyo ni mtu aliyekata tamaa mbaya sana. Ukiwa na roho ya kukata tamaa kwa jambo lolote lile ni mbaya, unaingia kwenye matatizo ya ugonjwa wa akili. Alipolikata lile tawi likashuka nalo. Mungu kama hajaamua ufe hutakufa. Alipodondoka hakufa, ila yeye aliona kama amekufa, kwa sababu ameshakata tamaa. Akasema, akaona kama amekufa. Wakati bado anahangaika, akapita ndugu mmoja akamwona, hakujua kama ameshuka na lile tawi, akamuuliza, Bwana, ninaomba unionyeshe njia ya kwenda kule unakoenda, nionyeshe njia ya kwenda huko, iko wapi? Akasema, wakati tulipokuwa hai tulikuwa tunapita hii njia, fuata tu. Yaani yeye anajitambulisha ni marehemu, kwamba hapo anapoongea amekufa, lakini wakati alipokuwa mzima walikuwa wanapita ile njia. Unaweza ukabaki umekaa na jirani yako unamwona, lakini moyoni mwake ameshakufa, maana amekata tamaa kiwango cha kutokuendelea mbele. Ndio. Lakini hatutasoma katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mafanikio yote tunayoweza katika yeye Kristo. Mafanikio yaliyojengwa katika misingi ya Mungu ndio tunayoyasema hayo tunayaweza. Roho zetu zinatakiwa zipate mafanikio. Chimbuko la mafanikio ya maisha yako, chimbuko kubwa la mafanikio ni kutoka rohoni nje. Ndani Bwana ameweka kitu ndani ya moyo wako, kile kitakachoonekana katika mwili wako. Mafanikio juu ya mwili wako ni hali ya matokeo ya Roho aliyemo ndani yako, ambaye Mungu amempa neema ya kufanikiwa. Hivyo shetani akitaka kukwamisha mafanikio yako, lazima kwanza apambane na kuharibu misingi ya mafanikio rohoni. Roho yako anaiharibu, anaiharibu ili afanikiwe kuzuia.
Mafanikio ndani yetu, tukilifanya na kulipata lile kusudi, tunafuata kusudi ili Bwana apate kutubariki. Sasa nataka tuone mambo machache yale ambayo anaweka shetani kuweka kama kizuizi kwetu tusiweze kufikia. Mojawapo ni kuweka vipaumbele visivyo sahihi. Kweli Mungu ameweka kusudi lako ndani ya moyo wako na mbele yako. Kama ungefunguliwa macho, ungeiona baraka mbele yako, pengine usingechezea vitu ambavyo vinakuzuia. Kwa hiyo shetani anachokitahidi, anakuja kukuwekea vipaumbele visivyo sahihi. Kile ulichokuwa umekiweka kilicho sahihi anakiondoa. Utanielewa kwa baadaye. Hebu tuangalie katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Ni kutafuta ufalme wa Mungu. Naye anasema na haki yake zaidi ya mambo mengine yote. Kitenzi hiki kutafuta kinamaanisha kuendelea kuzama katika hali ya kutafuta kitu fulani au kuwa katika jitihada ya kupata kitu fulani. Unapoendelea kutafuta ufalme, unatia jitihada katika mambo ya kiroho, na kinyume chake ambacho shetani anataka aweke sasa, badala ya jitihada ya kutafuta ufalme, kipaumbele cha shetani anachokileta, analigeuza hili neno, mambo yote na mambo yote mtazidishiwa. Si mwishoni ndio kuna kipengele hicho. Sasa shetani anakuwekea jitihada ya kwanza ya kutafuta mambo mengine kwanza, anageuza kile kipaumbele ambacho Bwana anataka kifanyike kwako, shetani anakigeuza. Unamkuta mtu anajitihada sana kutafuta mambo yake, jitihada nyingi sana kutafuta utajiri wake, mambo ya Mungu ameweka pembeni kwanza, lakini kipaumbele cha Bwana kutafuta ufalme, jitihada za kutafuta ufalme ndiyo jitihada ambayo Mungu anasema ni kipaumbele cha muhimu, na hapo ndipo tunapoachania. Safari mnaianza pamoja, lakini kuna mmoja atapoteza mwelekeo kwa kuacha kipaumbele. Umeacha kipaumbele cha Bwana, umefuata kipaumbele alichokiweka shetani, na unafikiria ya kwamba upo kwenye leni, lakini shetani anakutoa kwenye leni. Mmeanza safari pamoja, lakini mwenzako unamuona kuna vitu vya mabadiliko juu yake. Nimesema mafanikio ni mabadiliko chanya. Yawezekana mmeanza safari na mwenzako, lakini mabadiliko chanya kwako ni madogo. Ni kwa sababu gani? Umeacha kusudi na kipaumbele cha Bwana. Tia jitihada za Bwana katika kutafuta ufalme. Kristo anataja vitu viwili vya utafutaji wetu sisi. Ufalme wake ni lazima tutafute kwa bidii, utawala na uwezo wa Mungu audhihirishe katika maisha na makusanyiko yetu.
Kusanyiko lolote lenye kipaumbele cha kuutafuta ufalme wa Mungu, ina maana tunatafuta nguvu yake iwepo. Kanisa lililo na jitihada ya kumtafuta Mungu linatafuta nguvu ya Mungu iwepo. Mungu wetu atusaidie sana. Ukikuta kanisa jitihada yake limegeuza, linatia bidii katika mambo mengine nje ya ufalme wa Bwana, uwepo wa Bwana haupo. Unapotia bidii kwa Bwana, unaruhusu Mungu awepo katika mambo yako, unaruhusu Mungu awepo katika mipango yako. Mungu wetu atusaidie. Vipaumbele hata kwa wasomi. Ukitaka moyoni mwako umesikia uwe daktari, Mungu anakupa msukumo wa wewe kusoma mambo ya udaktari kuanzia chini. Unapaswa utie bidii kwenye masomo ya sayansi. Ukiteleza hayo, kipaumbele chako kimevurugwa. Sisi enzi zetu zile za miaka ya nyuma haikuwepo sayansi na nini, nenda tu mpaka ilikuwa rahisi sana, hata mtu ukimaliza la saba nenda chuoni. Wakati nimemaliza shule 81, nikaona sijafanya vizuri, nikaenda kurudia shule nyingine. Ilikuwa inaruhusiwa na kama hairuhusiwi kurudia. Mimi nasema hivyo kwa sababu tulikuwa tunaenda tunaiba majina ya watoto. Sahihi ni vile vinavyohimiza kusudi la Mungu, visivyohimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo shetani anapoweka kipaumbele ambacho kiko nje ya kusudi la Mungu, anakuharibia dira ya maisha yako, na bila shaka yale mafanikio ambayo ameyakusudia kwako hayatatimilizwa kwa sababu ameingilia kati. Shetani anaingilia mifumo, anaingilia mawasiliano, mpango yako, anaingia katikati ya mipango yako, anavuruga. Wengine amewavurugia, mlikuwa mmepanga muolewe na mtu fulani, akaingia mtu akavuruga katikati, lakini yawezekana haukuwa mpango huo. Basi Mungu anasema tu neema ya Mungu yatosha, lakini aliingia akavuruga. Oh, wangapi mnanielewa huko na wangapi hawanielewi? Tulie mkono. Asante sana. Ongezeko ni mafanikio. Hata mahali ulipofika kuna kitu ambacho Mungu amekubariki. Usibeze baraka alizokupa. Na watu wasioridhika. Mbele mbele lipo neno hilo, lakini ngoja nichomekee, nikifika huko nitapunguza. Kuna watu ambao wamefika mahali wakaridhika, na hiyo pia ni silaha anayoitumia shetani kuchelewesha mafanikio yako, kuridhika. Yaani weka hiyo pointi kabla kule nikifika sitaisoma. Kuridhika kunaweza kukachelewesha mafanikio yako. Mahali ulipofika unaona hapa ndio nimefika, basi sihitaji tena, lakini Mungu anataka alete zaidi yako. Kama una kagari kamoja, Bwana anataka alete kingine. Kuna mwingine alikinunua tu baiskeli anasema hapa hapa mimi sihitaji kitu kingine, acha Bwana alete kingine. Usiridhike. Umesoma, umepata digrii yako ya kwanza, usiridhike. Mahali Limit. Unakuruhusu endelea. Ulikuwa na frame moja imejaa, unaruhusu tena kuwa na frame nyingine. Fanya, usirizike, usirizike. Acha Bwana abariki mambo yako, maadamu yawe katika vipaumbele ambavyo Bwana amekuweka ndani yako. Haleluya. Tia bidii katika mambo ambayo yako katika vipaumbele. Shetani anatumia kila njia kuweka mazingira ya kutokuwa na vipaumbele sahihi. Anavuruga maisha yako, anaingiza vitu vya kukuumiza kiasi cha kwamba unapoteza mwelekeo wa kukiendea kile kipaumbele. Lakini Mungu anataka akubariki zaidi. Hakiki vipaumbele vyako na uombee vipaumbele vyako, na vipaumbele utasikia moyoni mwako na msukumo wa kitu fulani, mbali na kuonyeshwa, lakini kuna vitu vingine ambavyo utasikia moyoni mwako, na unaposikia kuvifanya unasikia amani. Hivyo ndivyo vipaumbele sahihi, havina msuguano. Vipaumbele hivyo simama navyo, ombea vipaumbele. Kama ni familia, ombeeni vipaumbele, viombeeni, ndio vitakavyosababisha viwatoe mahali mlipo. Sasa kuna watu wa nyumbani mwako, ndugu zako, wanaweza wakawa sababisho la kuchelewesha kupata mafanikio. Hiyo pointi ya tatu. Ya kwanza, vipaumbele visivyo sahihi. Ya pili, kuridhika. Ya tatu, ndugu wa nyumbani mwako wanaweza wakakusababisha uchelewe kupata mafanikio yako. Na mstari wa 36. Mathayo sura ya 10 mstari wa 36. Inapotaja ni wale wa nyumbani, inamtaja mtu aliye karibu na wewe. Mafanikio ya mtu kupitia watu wa nyumbani kwake yanaweza yakacheleweshwa kwa namna kama ifuatavyo. Mafanikio yana maadui wengi, na maadui wa kwanza ni ndugu zako. Hapo ndipo mwingine anaweza ambaye hajakutana na misukosuko ya wanandugu anaweza akasema mchungaji amekosea. Maadui wa mafanikio wengi ni ndugu zako walio karibu. Inawezekana akawa ni dada, kaka, wengine mpaka mume na mke, wote wapo, lakini kuna mmoja wapo ni adui wa mafanikio. Ndugu hataki uone umefanikiwa, atacheka tu kwa meno ya nje, lakini wakikutana pembeni, Steve sasa hivi yeah. Kama Steve wetu aliko hapa sasa hivi, Steve sasa hivi yeah, anavyojidai na tusuti twake huko anaongea pembeni. Kwanza hatujui kwanza anapata wapi fedha, wanazitafuta namna gani mafanikio yako, na ili waharibu mafanikio yako ambayo Mungu ameyapanga baadaye tena. Maana haishii kile wanachokiona. Unaweza ukawa na mafanikio haya ulionayo sasa, lakini Lakini kuna mengine Mungu ameyapanga. Wanaanza kupenyeza taratibu kama wana ndugu, na hawa wanakuingizia mawazo mabaya yanayopingana na kusudi na vipaumbele vya Bwana ambavyo viko ndani yako. Kama unakumbuka, wameimba hapa shule ya furaha. Petro wanajibizana na Yesu. Yesu amesikia neno linasema na Petro. Yesu anamwambia, wewe Petro, rudi nyuma yangu shetani. Je, Petro alikuwa shetani? Hapana. Kilichokuwa ndani yake, kilichokuwa kinaongea ndani yake ndio lilikuwa shetani. Petro alibaki kama Petro. Kwa hiyo ndugu yako anaweza kaja kama ya sura ya ndugu yako, lakini akawekewa roho mbaya, roho mbaya inayokusudia kuharibu mafanikio yako, kuharibu ndoa yako. Na watu wameharibiwa ndoa na wanandugu tu hivi, halafu wakiharibu wanakaa pembeni, wanaanza kucheka. Wale walikuwa wanatembea kama kumbi kumbi, sasa hivi kwa moto yamekaa pembeni. Ni wanandugu hao. Ndugu wa nyumbani anaweza kawa ni adui mkubwa, ingawa kwa muktadha wa andiko hili pia anasemea habari unapookoka unakuwa nje ya imani ya wazazi wako, nje ya imani ya wanandugu, unatangaza uadui. Hakuna anayefurahia kukuona umeokoka, lakini vivyo hivyo kwa mafanikio yako, ndugu wanaingiziwa roho mbaya ili kukuharibu. Wanajua ya kwamba mimi sio ndugu yako, nikija kukupa wazo baya hautaliamini. Shetani ni mjanja, lakini ujanja wa Yesu hataupita. Tunalindwa na mitambo ya mbinguni, tunalindwa kiroho na mitambo ya mbinguni, tunalindwa hata kimwili na mitambo ya mbinguni. Yeye anaweza kukusudia kile, lakini Baba wa mbinguni aliye upande wetu anakipangua. Hivi leo unajua kuna wachawi wangapi wamepita kwako? Na kama ungeruhusiwa wewe unawaona tena, ingebadilika, badala ya kuwa na utukufu mwingi ungepata ukichaa. Maana mara kidogo tu yanapita. Na hayo mara kidogo yanapita, alafu napita ingine unalijua. Nafurahi. Mbona jana tulikuwa naye, lakini wakati huo Mungu anatuficha, yanapita, Yesu anayapangua. Asubuhi naamka tu najinyosha, leteni chai wengine kanisani. Lakini ndani ya usiku ule kulikuwa na malaika wapambanaji wanaondoa na kusafisha anga ili mteule wa Bwana abaki salama, maana usalama ni mafanikio yetu. Mafanikio yako ukibaki salama ni mafanikio. Sio ndugu hawapendi, ila shetani anaingia ndani yao, wanakuletea mawazo mabaya, ushauri mbaya ambayo yako kinyume na kusudi la Mungu. Na wanapoleta, na shetani anatumia hayo maneno mabaya, yanampa uhalali wa kukwamisha mafanikio yako. Wakati nachunga miaka ya 74, nachunga ng'ombe, nikasema ngoja nijaribishie majani ya haya, mbona naona yananuka vizuri. Nikavuta huko shambani, jasho likafumuka, nikafumuka. Toka hapo sikuonja tena tumbaku. Na Mungu kumbe ananipenda Mungu, maana ingekubali hiyo ningekuwa ni mvutaji mzuri sana, lakini Mungu akasema hatari kuwahi bado mdogo.
Sasa ukifika nyumbani unakuta wanataka wavutie chumbani kwa watoto sigara, kiingia chumba kinanuka, sema nani ukavuta? Naambia baba, ukitaka kuvuta sigara toka nje ya fensi ukavute huko, alafu kija uwe safi. Hatutaki tuwe wavutaji wote. Unajua madhara ya mtu akivuta alafu wewe ukavuta huko, wewe ndio unadhurika zaidi. Sema hii hamna, stop, hapa ni kwangu. Weka na wewe msimamo wako ili nyumba yako isiharibike. Mradi wako unapomweka na kuweka wewe mtoto wa binamu, mradi huu ukipoteza tu na kukamata, sitakukamata kama binamu, nitakukamata. Asifanye kama binamu, atakulisha shoti, atapoteza malengo yako. Mungu amekuweka na akakupa baraka hizo. Kwa nini aingie mtu katikati kuharibu? Ni kwa sababu tu ni ndugu wa karibu. Mungu atusaidie sana. Kwenye eneo lile la kuridhika nimelitaja, na Mungu atusaidie tusiwe na roho ya kuridhika. Kuna watu hapa Mungu amewabariki kwa kiwango kile. Ndugu mmoja tulikuwa tunaongea naye, akamwambia unakaribia kustaafu. Staafu unategemea kufanya nini? Akasema mimi, yaani mimi hapa hapa utafanya nini? Yaani mimi sifanyi chochote hapa hapa. Hayo wewe namngoja Bwana hapa hapa. Sawa. Maisha ni mzunguko, na Mungu ametuweka ili tufanye kazi. Unastaafu leo kwa kazi fulani, lakini kuna vitu ambavyo vitakuhitaji vifanye, maisha yako yaendelee kutia kazi. Fanya kazi hata kama kuna vitega uchumi vyako, ni sehemu ya kazi kujisimamia. Nasema hapa hapa tu mimi sifanyi chochote. Nasema huyu ana roho ya kuridhika, ameridhika mahali alipo, lakini ajui ya kwamba kuna kitu kingine Mungu amekiweka mbele yake. Ruhusu Bwana atimilize kusudi lake ndani yako kwa baraka alizozikusudia kwa maisha yako. Maisha yako ni muhimu sana. Bwana anataka kubariki zaidi. Mahali ulipo si mahali pako, kuna mahali ambapo Mungu amekusudia kufikisha. Usiishie kukata tamaa mahali ulipo, usione kama kile akubariki zaidi, akuongezee zaidi. Roho ya kukata tamaa na kuridhika isiwe sehemu ya maisha yako. Usimame kwa miguu yako. Vipaumbele, mambo mengine matatu sitayasema, siku nyingine tukijaliwa naweza tukapitishana. Haleluya.